Hujambo na karibu katika kusikiliza Kesha la Asubuhi, na leo ni Februari 4 na kichwa cha somo kinasema jina lake ni takatifu na la kuheshimiwa. Fungu ni katika Zaburi 111 fungu la 9. Imeandikwa, amewapelekea watu wake ukombozi, ameamuru agano lake liwe la milele, jina lake ni takatifu la kuogopwa. Tuombe. Baba yetu mtakatifu, tunaomba uwezo kafungua akili zetu tunaposoma neno lako. Tusaidie tuelewe, katika jina lako Yesu Kristo, amina. Kamwe hatupaswi kwa namna yoyote ile kuchukulia kiurahisi vyeo na majina ya Mungu mwenye enzi. Malaika wanayafunika nyuso zao katika uwepo wake. Makerubi na maserafi wakunjufu na watakatifu wanakikaribia kiti chake cha enzi kwa heshima kuu. Je, si zaidi sana sisi viumbe wenye ukomo na wenye dhambi kupaswa kuja kwa hali ya heshima tukufu mbele za Bwana muumbaji wetu? Naliona kwamba jina takatifu la Mungu linapaswa kutumiwa kwa kicho na heshima kubwa. Wengine hufikiri kuwa ni alama ya unyenyekevu kumwomba Mungu kwa namna ya kawaida. Wanalinajisi jina lake kwa kuchanganya bila uhitaji na bila heshima na maombi yao maneno ya Mungu Mwenyezi, maneno ya kicho na matakatifu sana ambayo hayapaswi kamwe kutoka midomoni isipokuwa kwa sauti zilizotiishwa na kwa hisia ya kicho. Wale wanaotambua ukuu na utukufu wa Mungu watalitaja jina lake midomoni mwao kwa hofu takatifu. Yeye hukaa katika nuru isiyoweza kuharibiwa. Hakuna mtu anayeweza kumwona na kuishi. Ikiwa Kristo Yesu angekuwapo duniani leo, akizungukwa na wale walio na cheo na cha mheshimiwa au Baba Mtakatifu, je, asingerudia usemi wake, wala msiitwe viongozi, maana kiongozi wenu ni mmoja, naye ndiye Kristo? Mathayo 23 fungu la 10. Maandiko yanamtangaza Mungu kuwa jina lake ni takatifu na la kuheshimiwa. Cheo kama hicho kinamfaa mwanadamu gani? Ni kwa kiwango kidogo jinsi gani mwanadamu anafunua hekima ya uadilifu ambao jina hilo linauonyesha. Ni wangapi kati ya wale wanaochukua cheo hiki wanawakilisha vibaya jina na tabia ya Mungu? Ole! Ni mara ngapi tamaa ya kidunia, udhalimu na dhambi mbaya zaidi zimefichwa chini ya mavazi yaliyopambwa ya ofisi ya juu na takatifu? Jina la Bwana ni Mungu mwingi wa huruma na mwenye fadhili, si mwepesi wa hasira na mwingi wa rehema na kweli, mwenye kusamehe uovu na makosa na dhambi. Kwa ajili ya kanisa la Kristo imeandikwa, jina lake atakaloitwa ni hili, Bwana ni haki yetu. Yeremia 33 fungu la 16. Jina hili limewekwa juu ya kila mfuasi wa Yesu Kristo.